Mtu mmoja amefariki kaunti ya Kisumu baada ya kusombwa na mafuriko katika mto Sondu. Mafuriko hayo yamewaacha watu zaidi ya 2,000 bila makao na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali.
Katika kijiji cha Nyong'ong'a eneo la Nyakach, taswira ni kama hii. Pembeni katika boma la mzee Benson Awino, mama yupo katika shughuli ya kuandaa chamcha, sehemu moja ya jumba lake likikosa ukuta ulioporomoka kutokana na athari ya mafuriko.
We have lost crops, I mean some maize which will bought as food, and even the hens, you can see even some of the sheep.
Kulingana na takwimu kutoka kwa chifu wa eneo hili Seth Oluoch, vijiji vinane vimegubikwa kabisa, ikiwa lazimu kutafuta sehemu mbadala pa kufanyia kambi ili kuzingatia maagizo yaliyoratibiwa kupambana na virusi vya korona.
We don't want the people to be crowded in one place, and we are trying our level best to integrate the other family members.
Sasa kwa hivyo tunataka permanent solution yenye inaweza saidia sisi kwa muda yote. Sisi sio watu yenye tunaweza kaa hapa tupewe chakula kidogo yenye hatushibi, badala ya kuslima hizi mashamba yetu tupate mazao.
Huku idara ya utabiri wa hali ya anga ukitoa ilani ya mvua kuendelea kunya katika sehemu mbalimbali nchini, wakazi wa Nyakach wanaitaka serikali kutoa suluhu ya kudumu ili kuepuka madhila ya mafuriko siku za usoni. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.